Dozen Selection.
Na vile vile mwenyewe performance, unajua mimi napiga live band zaidi. So hata hapa nilipokuja sasa hivi mchana nilikuwa napiga sehemu, nilikuwa Seacliff kwa na show yangu private, huwa napiga sana private shows na bendi, na leo nimekuja kushirikia huko pia, nimekuja hapa ya pamoja ni kuwaunga wenzangu.
Huo upande wa kupiga live band ni kama unalipa sana hivi kwa Akili the Brain.
Well, ndo inaniweka mjini. Inaniweka mjini, maana show za Kibongo Flava sipewi sana. So naangalia pale panapokuwa ugali zaidi, panapoweka yani napata mchele ndo hapo hapo unaegemea mzee, maisha yaende.
Wakati nyinyi mnafanya game kidogo kulikuwa na kuna favors zilikuwa nyingi sana, mlikuwa mnapata shows, mnapata vitu vingi sana. Lakini sasa hivi kama imekuwa tofauti, ndio sababu hiyo imekufanya ujikite kwenye upande wa pili wa kufanya live band, au kuna sababu nyingine zaidi ambayo imefanya Akili the Brain ya base zaidi kwenye band?
Well, live band mimi nafanya kabla sijaingia Bongo Flava. Yani live band mimi nafanya toka mwaka 95. Toka mwaka 95 na bendi yangu mimi. So live band inaendelea tu kwenye mahotel, napiga na corporate shows na hivi kama kusafiri safiri zaidi na kwenda na live band yangu, tunaenda kupiga shows nje sehemu nyingi tu, lakini vile vile nakuwa napiga nyimbo zangu pia za Bongo Flava, huwa napiga copies na nyimbo zangu ambazo nilizo hit zangu zile za Bongo Flava huwa napiga kwenye live band yangu ya hivyo. Sio kama ndo live band imenifanyia huko, no, live band imeanza long time brother, toka 95 napiga live band. So Bongo Flava imenikuta mimi. Yeah.
Kuna watu wengi kuna namna ambavyo wanauliza maswali kwamba Akili kuna namna ambayo anaendelea kufanya kazi na wasanii wa Bongo Flava ambao wako sasa hivi kama wakina Alikiba, Diamond na nini, kwa sababu hatuoni kazi. Lakini je, kuna kitu ambacho kinaendelea? Kuna namna ambavyo mnafanya kazi?
Well, kuna mambo mengi tu tuseme, sema hatuwezi kuongea mambo mengine sababu yanakuwa ni private, lakini kuna projects ambazo tunazofanya zangu mwenyewe na wasanii wengine pia, lakini wasipendelee kuongelea kwa sababu hazija confirm yani vizuri, so siwezi nikaongelea bwana mtu fulani fulani, lakini wapo watu hivyo. Yeah.
Game unavyoiona na namna ambavyo tupo sasa hivi inakudai au wewe unaidai?
Mimi naona kawaida tu kwangu kwa sababu mimi life yangu yote ni music. Yeah, na vile vile kama mwaka jana pia nimeachia ngoma, mwaka huu nimeachia ngoma. Nadhani uliona nyimbo yangu inaitwa Bora Niende mwaka huu. Naona so vijana wanafanya vizuri na sisi tupo. Sema wengine wa zamani wengi wameacha acha, labda ndo kama hivi kwa sababu labda hawapati mwangaza, lakini sisi kutokana kwa sababu tuna studio yetu tunajiendeleza mpaka leo. Yeah.
Mtoto kuingia kwenye music pia, hii uliichukuliaje kama father?
Well, huwezi kumforce. Mimi watoto wangu siwaforce. Mtoto usimforce, mimi ninavyojua. Anachotaka mpe. Amependa music, afanye music. Anaona career yake labda ipo hapo, sawa. Mwingine watoto wangu wengine hawapendi music, wako katika career, wanapenda kusikiliza music na wana idea, lakini zaidi wanasomea mambo mengine yani. Naona kama mtoto wangu wa pili ni IT na amesomea mambo ya science na nini zaidi. Naona sisi hatujasoma vitu hivyo. So na mtoto wangu wa kike pia akasomea mambo mengine pia. So sema mziki upo kwenye damu. Naona lazima katika watoto mmoja wawili lazima watakamata. So watoto kama wangu na watoto wanne, kati ya wanne wote wanapenda mziki, lakini waliokamata zaidi ni wawili ndio wanaimba. Ambaye mmoja unamwona anaitwa Papati, naimba naye kwenye shows nyingi, niko naye ambayo niko naye kwenye live band vile vile. Na vile vile tulitoa ngoma ni kumuintroduce mwaka 2019 nilimuintroduce, alafu tena ndo akaja magonjwa yetu haya ya corona corona. So karibu miaka miwili nikamwa vile vile hatukufanya kazi vizuri, tulikaa tu tulikuwa tunasubiri time mwafaka. So alirelease nyimbo pia mwaka jana, na mimi nilirelease vile vile nyimbo zangu mbili mwaka jana, na mwaka huu nimerelease tena yangu, na yeye anakuja na mziki wake tofauti na wangu vile vile. Yeye yuko katika ujana zaidi, so unajua kutokana na generation inavyobadilika. So namwachia kidogo yeye, akishatoa kidogo, akienda kidogo, tunamtolea ngoma mbili tatu, natengeneza na album yake, then mi narudi tena na style zangu za Bangra pia, kwa sababu watu wananimiss kwenye Bangra. Nimefanya nyimbo fulani fulani kama ya mwaka jana na mwaka huu nimetoa tofauti kidogo za style ya Baibuda. Lakini this time nakuja na Bangra kwa sababu Wengi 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 wanataka Bhangra, wanataka style zile za Regina, za Bongo Bhangra zile zilizokuwa naimba, wanazimiss. So hamna nyimbo mpya ya Bongo Bhangra, wanazipiga hata radio ukienda wanazipiga zile zile. So kilichokuwepo sasa hivi kwamba wamenishauri wengi, bwana, akirudi na ngoma zako zile style yako, naona watu bado wanakuhitaji, kuna wapenzi wako. So nimeona ni vyema, na sio kama sina nazo nyimbo nyingi, so inshallah Mungu akipenda ta release moja moja inshallah.
Okay, kwa list ndefu ya wasanii wa Bongo Flava ambao wanafanya vizuri sasa hivi, labda yupi ambaye ukimuona akili anaweza akamzungumzia, anamkosha sana anapokuwa kwenye stage?
Well, kwa sasa hivi wako wengi, unajua wasanii ni wengi sana wanaimba vizuri hapa, wanakuja studio ni wengi, wako wengine ma undergrounds hawajulikani, wanaimba vizuri kuliko hao mastaa, lakini hawajapata ile kipaumbele na hawajapata wadau labda kuwainua. So mimi siwezi kusema yupi mzuri, wanayefanya vizuri wafanye vizuri, waendelee kufanya vizuri, lakini pia wanakuja na wengine ambao watakuja, Mungu akipenda wataonekana, ne Mwenyezi Mungu akijalia mambo yao yakikaa vizuri na wataonekana. Na mimi sipendelee kumpendelea msanii fulani tu labda kusema huyu ni mzuri huyu mbaya, hapana. Wote wanafanya vizuri, wanafanya vizuri tu, wote wanafanya vizuri kusema ukweli. Yeah. Mimi siwezi kumwongelea mtu vibaya.
Shukrani sana kwa time yako my brother.
Asante sana bro.
Big time sana.